Mambo vipi mwana SnS? Ni siku nyingine tena ya tofauti kwa leo. Kwanza na location ambayo tupo hapa leo tumeamua tuje hapa kuweza kufanya GPS, lakini unaifahamu hii location imewahi kutumika mara kadhaa kwenye session zetu. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na DJ Sma pamoja na Ally Masubi. Leo Henry ana majukumu mengine tena, wenzetu walitutisha bana last time na majukumu mazito kidogo, kuweza kuwa moja kati ya watu walioalikwa kwenye uzinduzi wa kampeni ya Raila Odinga sio mchezo.
Ah, sio kitu kidogo, na amekutana na watu wazito pale.
Sio kitu. Kwa hiyo tunaelewa vizuri kwamba safari naam. Kwa hiyo ni jambo la kumtakia kila laheri kwenye shughuli zake, lakini wewe pia ulikuwa na safari zako ambazo ulituambia ulitaka ushare na sisi experience kwa ufupi ya SGR nadhani, ha?
Naam, SGR na kote nilipoenda hapa kati nilisafiri driving, nikaenda Dodoma na kurudi, then nikaja nikaenda tena driving na kurudi, alafu nikaenda driving all the way mpaka Tunduma.
Yeah.
Kwa hiyo katikati hapa nimepitia vitu vingi, mfano Morogoro kwa mbele kuna sehemu ambayo ni national park. Kwa hiyo mnatakiwa mnapoendesha mnatakiwa mwende mwendo mdogo kwa sababu kuna wanyama. Yaani nilipata kuona wanyama kwa bure bure. Kuna nyani wamekaa pale, kuna zebra, kuna giraffe na swara, na inasema hata kusemekana kwamba kuna baadhi ya mida unaweza kukuta mpaka simba wako pale. So it was an amazing view. Then kwa mara ya kwanza huwa tunaongelea Kitonga, tena ni maneno yetu hapa mjini, Kitonga, Kitonga, mlima Kitonga, for the first time nimeupanda, nimeenda, so nikapita Iringa, nikapita all the way mpaka Tunduma ambapo ndo mpaka na boda yetu. So niliona vitu vingi, nikajifunza vitu vingi, na especially kwenye Fuse Ndinga nitakuja kuelekeza mambo ya safari ndefu. Then nimekuja kupanda nikaenda Dodoma tena na SGR. Kwa kweli serikali inastahiki sifa kwenye swala la SGR. SGR ni game changer kwa sababu imerahisisha mno safari za kwenda. Treni zimetengenezwa kwa ubora mzuri, kuna vitu vingi ambavyo wamevizingatia, vimesaidia and uwezo wa kwenda siku hiyo hiyo na ukarudi siku hiyo hiyo. Sisi nilienda Dodoma, wakati wa kurudi nimepishana au tulipanda pamoja na Mipango ambaye ndo kaimu au makamu wa rais.
Makamu wa Rais. Yeah.
Yes. And unajua sisi tulioko Dar kuna mara nyingi sana misafara tunaheshimu kwa sababu ya protocol za kiusalama, lakini upande mwingine kuna ka inconvenience, mnaweza mkaekwa pale hata nusu saa, dakika 40 na vitu kama hivyo. Kitu nilichokipenda kwa sababu mimi niliwahi, mimi niko very punctual, nilifika saa 9:30 ile treni ya asubuhi, so nilikuwepo tangia mwanzo na utaratibu wote mpaka wakati treni inaondoka. Na wakati msafara wa mheshimiwa unakuja niliuona kwa juu. Waliweza kufanya utaratibu ambao ulikuwa very convenience. Alipanda takriban dakika 10 kabla ya treni kuondoka. Hawakuzuia watu wengine kwamba usipande, usiingie, walituacha sisi abiria wa kawaida tukaingia kwa vizuri, kwa utaratibu wa kawaida, watu wakawa comfortable. 10 minutes before akapita and hawakuzuia ile kwamba toka toka njiani sijui nini. Yani niliweza kumuona hata actually nilimrekodi kwenye simu, hawakuzuia. And nilipenda kwa kweli ile protocol na jinsi ilivyo. And ukiona kiongozi wa juu wa serikali anapanda ile, inamaanisha kwamba wameona convenience ya train, it's much more convenient, na ninaamini hata economic, kiuchumi it's cheaper kuliko msafara. Kwa hiyo nadhani hata viongozi wengine wa serikali, na hii ni kitu ambacho serikali wanatakiwa kiangalie, safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma and anywhere in between, ikiwezekana watu wanatumia SGR, watapunguza gharama nyingi sana. It's very convenient, usalama ni mzuri and kwa ufupi nimeenjoy, nimesafiri mara ya kwanza nikarudi na SGR, this time nimeenda nimerudi, and kuna vitu watu walikuwa wanavipigia makelele before wameimprove. Mwanzo wakati inaanza ulikuwa unaweza kuvuka bila vitambulisho. This time ukienda pale wanachukua kitambulisho, wanahakikisha jina, then wanakuruhusu upite. Everything was the experience nilikuwa ni nzuri. Nimeenda mpaka Tunduma, nimejionea vitu vingi, ila pia natamani pia kuna yani SGR is a game changer, ila hii reli ya mpaka Tunduma, wakati nasafiri na gari kwenda Tunduma, barabara unaona kabisa ilikuwa inazidiwa uzito na magari ya mizigo kwa sababu ya transit. So Kuna sehemu unaona kabisa ni lami lakini imetengeneza ripples, imetengeneza mabonde mabonde. So treni ina uwezo wa kubeba capacity kubwa sana, na so nadhani wakiimprove upande wa treni itaondosha kwa kiasi kikubwa sana mzigo wa barabara. Ila pia nikakaa nikafikiria nikasema serikali inatakiwa iangalie hii issue kwa jicho tofauti. Badala ya wao kubeba mzigo wote, kwa sababu ni ngumu sana kucontrol magari ya transit ambayo yanabeba mzigo mkubwa, nadhani kuna uwezekano, kwa akili yangu mimi inavyoniambia, wakatoa fursa kwa sekta binafsi ambao wataweza kutengeneza barabara binafsi ambazo ni maalum kwa sababu ya transit ya mizigo. Kwa sababu mfano kuna baadhi ya milima ukifika inabidi kupanda kwa zamu, mnazuiwa, zinapanda kwanza magari ya milima, then private car au magari madogo ndo mnaruhusiwa. Na ni kwa sababu ya usalama, ni protocol nzuri, ila kungekuwa kuna route maalum ya magari ya mizigo ambayo imetengenezwa ku withhold na ku withstand magari mazito. So serikali haihitaji kubeba mizigo yote. Nadhani wangeweza kutoa fursa kwamba kama kuna sekta binafsi ambazo zinaweza zikatengeneza barabara kwa ajili ya transit ya mizigo mizito, na itakuwa ni barabara of course ambazo zina za zege. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani it's something ambacho wanaweza wakaangalia, and it has been proven before kwamba sekta binafsi huwa wako very efficient kwenye hizi project. Kama vile tukiangalia kwenye the Wright Brothers ambao waligundua ndege kwa mara ya kwanza, serikali ya Marekani iliweka mpunga mrefu, ikatafuta wataalamu wakashindwa kuunda ndege, lakini watu binafsi ambao ni the Wright Brothers ndo waliweza kuunda ndege kwa bajeti ndogo kuliko ilikuwa imewekwa na serikali, and imekuwa proven kwenye miradi mingi sana kwamba sekta binafsi wana uwezo wa ku efficiently na kwa budget ndogo kutengeneza miradi ya aina hii. So nadhani ni kitu ambacho nilikiona nikadhani kwamba wanaweza wakakiexplore, ila nimeenjoy kwa mara ya kwanza kufika maeneo ambayo nilikuwa sijawahi kufika.
Interesting, interesting.
Na kuongelea hapo SGR, mi pia siku ya Jumatatu nilipanda SGR, nilienda Dodoma, Dodoma nikaenda mpaka Tabora. Sasa katika kupanda kule SGR, mimi kama nasema actually serikali imejitahidi sana, japokuwa kuna vitu vichache sana vya kuboresha. Kwanza ukianzia ulinzi ule kiulinzi, mtu anavyoingia, yani ni kama uwanja wa ndege tu, anavyoscan mizigo na x-ray nini, mtu asiingie na silaha, wako perfect kabisa. Ila sasa kitu ambacho mimi nilikiona kwanza, cha kwanza kabisa, sisi wa Tanzania, nchi nzima, taasisi zote za serikali, nadhani mabilioni mengi sana yanapotea kwenye kumaintain vile vitu ambavyo vinakuwa tayari vimeshaletwa. Yani serikali huwa inatumia gharama nyingi sana kuwekeza vitu, yani kufunga mashine, kufunga mitambo, lakini baada ya pale, kwa sababu hatuko vizuri kwenye kumaintain, yani kufanya zile sisi kwenye engineering tunaita PPM ambayo inakuwa ni zinakuwa kama ni preventive maintenance, kwamba sio kitu mpaka kiharibike, lakini kuna kopo kinafanyiwa kama cycle fulani ya urekebishaji. Na nakumbuka kabisa kuna toilet ambayo niliingia, ile blower za mikono, zile blower ambazo kusema kweli ni Tanzania ni sehemu chache sana unaweza kukuta mifumo kama hiyo, umeingia public toilet afu ukakuta kuna blower kwamba umalize baada ya kutumia blower haifanye kazi, yaani mapema yote hii blower haifanye kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana inabidi vifanyiwe marekebisho, lakini kitu kingine ambacho nilikiona kinahitaji marekebisho, ile treni ni treni ambayo watu ni wengi sana wanaenda kupanda. Sasa pale kwenye waiting lounge tunasema kwanza muda wa mpaka uingie kwenye treni, wanasema reporting time ni masaa 2 kabla, yaani kwamba unaondoka saa 12 for instance, kwa ile ambayo inakuwa ni express ya saa 12, lakini sasa shida inakuwa ni moja katika yale masaa ya kusubiri.
Yes.
Kwanza treni inachelewa sana kufunguliwa, kwa hiyo watu wanakuwa wamejaa pale waiting lounge, ile sehemu ya kusubiri inakuwa ni ndogo, kwa hiyo mnakuwa watu wamesimama wengi, kuna wazee pale, lakini kuna wengine amekuja mmoja anakuwa na familia yake, kwa hiyo inabidi wawili wakae, wengine wasimame, which is inakuwa inaleta disturbance kubwa sana. Kwa hiyo hilo linahitaji nadhani wangerekebisha. Kwa mimi nilivyoona kiusalama haina shida, ni swala tu la kusema bwana, at least watu waanze kuingia mule labda kuanzia labda saa 11, lisali moja kabla, lakini wanaruhusu nadhani nusu saa kabla ndo watu wanakuwa, wangeruhusu at least lisaa, watu wanafika mapema sana pale, mapema sana wanakuwa wamekaa wamebanana. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo niliona inahitaji marekebisho, lakini sehemu nyingine zote ziko vizuri kabisa, ziko vizuri, ulinzi, kila kitu, kasi
Na kidogo kwenye kuongezea hapo kidogo, kwenye mfumo wa kubook, Uko vizuri, lakini kuna room for improvement. Sometimes kuna hauko very user friendly katika kubook, so nadhani kuna uwezekano wa kuimprove kidogo. And last thing ambayo nilikuwa nafikiria niongelee au nisiongelee, na nilichukua picha na video, and wakati tuko Dodoma, treni zinapopaki kwa ajili ya kuja huku, kulikuwa kuna inauguration ceremony ambayo ilifanyika. So kukawa kuna bango ambalo liko pale la kampuni ya Kichina, kwa sababu imeandikwa Kichina na lugha nyingine, na kuna picha ya Mama Samia. Kwa kweli nilikuwa disappointed. Ni bango ambalo lina picha ya rais wetu ambaye tunampenda na tunamheshimu na tunamwadhimisha, ila lilifungwa kwa kamba za katani. Nadhani mtu kama kiongozi wa juu kama yule, kunatakiwa kuwe kuna standard ya matumizi ya taswira yake. Yaani sasa hivi ukienda Dodoma, kwa mimi nilivyotoka na picha ninazo, kuna nyavu zimewekwa, alafu imeprintiwa bango ambayo sisi, mimi nafanya sana events, kwa hiyo kuna kitu tunaita kuwamba bana, inawambwa inakaa vizuri, ila ile ilifungwa kwa kamba za katani very cheap yani. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna standard za matumizi za picha au taswira au hata majina ya viongozi wa serikali. Hicho ni kitu ambacho ningependa watu wakiangalie kwa kweli. Yes.
Sawa sawa. So Sma pamoja na Ali wameshare experience zao za SGR. Wewe je, ambaye umepanda treni hii ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma, experience ikoje? Kuna kitu gani ambacho umekipenda sana ambacho ungependa kuwapa pongezi shirika la reli, lakini pia kitu gani ambacho unahisi kiboreshwe kama ambavyo wenzangu wamesema? Basi share hapo kwenye comment hapo. Hiyo ilikuwa ni intro. Siku hizi tumekuwa na huo utaratibu, kama kuna jambo zuri la nchi yetu la kulizungumzia mwanzoni tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni intro kwa leo. Tukutane sasa kwenye GPS episode za wiki hii ili uweze kujua ni kitu gani ambacho leo tumeona.
Na wajue tulichokisema, hiyo inaitwa constructive criticism, kwamba asilimia kubwa mimi nimeenjoy sana the experience.
Yeah. Absolutely.
Kuna vitu vidogo vya kuimprove kama nilivyosema mwanzo walivyoanza ilikuwa wanapita bila kitambulisho, wamepata feedback za watu, wamefanyia kazi, so na hivyo watakavyofanyia kazi naamini watakuja kuboreka zaidi.
Yeah. Absolutely. Kwa sababu wanahitaji maoni, ndio maana kwenye ofisi huwa kuna sanduku la maoni.
Yes. Yes. La maoni.
Kwa hiyo ni kawaida kabisa.
Yes.
Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na Sma pamoja na Ali. Tuwe pamoja kwenye episode za wiki hii za GPS.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.